Now msikilizaji, back to the main point. Now kuna issue hapa nataka tuiongelelee. Of course uliona pale hivyo content creator fulani hapa nchini Kenya 254 ama msanii ambaye ako na following kubwa hapa Kenya aliweza kuvaa nguo za manzi yake ama aliweza kuvaa nguo za mke wake. Sijui Joy, wewe unaweza kubali hiyo kitu maybe kama uko kwa relationship upate pale hivyo chali yako amevaa nguo zako?
Jeez.
Eh? Maybe unapata pale hivyo wale watu wanafanya pale hivyo juu ya ile content creation ama juu unapata ile hiyo kitu ndo inawapea pesa. Sijui kama msikilizaji wewe unaweza vaa nguo za manzi yako.
Mm.
Imagine kwa pale hivyo umepiga heels zako safi, umepiga ka crop top, alafu zile zingine unajua mimi sijui. Sijui kama unaweza vaa hizo nguo za kama unaweza kubali chali yako avaa nguo zako alafu mpige picha pale hivyo muupload, eh?
Hapana.
Mm?
Hapana.
Ah, it is so disgusting ama ni chini aje?
Ai, sasa hiyo picha inakaaje? Sasa hebu we imagine ni wewe umevaa nguo za demu yako.
Imagine sasa venye naweza kuwa nikikaa, imagine nimepandizia ka crop top pale pale, imagine nimepandizia ka crop top msikilizaji, niko na heels pale, alafu natembea hivi ile design. Unajua sasa mtu akivaa heels lazima uchange walking style, eh. Unapata pale hivyo unatembea hivyo unatembea hivyo.
Mm.
Sijui msikilizaji kama unaweza vaa nguo za manzi yako, na kama unaweza vaa ni nini hiyo inaweza kuwa imekudrive hiyo design, like pia useme ai, acha pia mimi nivae, eh?
Mm.
Imagine uko pale hivyo umetulia tu unaona mimi natokea huko bedroom nimepandizia ka crop top kamefika hapa.
Please.
Nimepiga kitu yangu nimefika hapa alafu nimevaa ili sasa nakuja hivi na kadera.
Na wewe hatuvai crop top na dera.
Sasa unajua mimi sijui hizo mambo, lazima unielezee.
Sasa hatuvai crop top na dera jamani.
Mnavaa nini?
Mm-mm.
Mhm. Mna
Dera inavaliwa peke yake.
dera. Unajua ukifika pale Mombasa utauliza kuangusha dera shilingi ngapi, eh?
Dera unavaa peke yake.
Mhm.
Mm. Sasa crop top unaweza vaa na trouser short, ama skirt.
Mhm. Hey, lakini mi najaribu kuimagine venye naweza kuwa nikikaa, alafu unajua siku hizi mnapenda vitu zingine, alafu unajua ukivaa kitu inakushika na wewe ni mwanaume, kuna vitu zingine hazitakuwa zinaleta shangwe hata kidogo. Maybe in part of your life, sijui kama hujawahi shipara na mtu mmoja, maybe akataka kuconfuse ukasikia pale hivyo, ai huyu, ai.
Hapana. Mm-mm.
Mm.
No. Hapana, mimi sijawahi.
Mhm.
Sijawahi.
Na unajua alikuwa anafanya kuna jamaa fulani best yangu alikuwa ananiambia, Vinny, unajua siku hizi kuna style mpya ya kuwa romantic, eh? Ile ya kunyonya vidole kidogo ama
Jamani, hiyo sijaisikia. Na niko nyuma.
Unajua tunapeleka mambo mbio mbio sana, unapata kuna stingo ingine ama hiyo ni ati ni ya kitambo kidogo,
Mnaharakisha mambo. Ni venye mi sijaisikia, labda ni mpya.
labda ni mpya na Now maybe acha ni now back to the now nikuulize Joy, what if mtu wa kawaida ama jamaa wa kawaida ni kitu gani unaonanga kwa mtu unaona nyewe huyu ni bombo cloud, huyu ni kienyeji fulani, kienyeji kienyeji hivi.
Mm, labda ni mpya. Mm. Mhm.
Maana utapata pale hivyo watu wenye wanazanga watu pale hivyo street, wakiuliza mademu na kusema mtu kienyeji ni mtu ana nini?
Ulikuwa unataka kusema nini?
Yote hebu niambie kama ushipa mtu kienyeji kwako ni mtu anakaa aje kwani?
Mm. Sasa mtu kienyeji unaweza mdifferentiate aje? Sasa unajua kuna kwanga na difference kwa sababu kuna watu wanajifanya wanajua sana.
Mhm.
Yaani kuna mtu anajifanya venye anajua mambo mingi kuliko wengine.
Mhm. Mhm.
Sasa hawa wengine wenye hawajui, wanajua ni venye sasa wanajua mambo zingine nikifanya, haitakuwa ina make sense.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa eti nivae miniskirt, nivae sijui nini niende sherehe, ndio nionekane mi si kienyeji.
Mhm. Mhm.
Imagine haitakuwa ina make sense.
Now do you think it is right, eh?
Mm.
Ama mtu akikuita kienyeji maybe uchukue action pia wewe muende pia ni kienyeji wenzako juu pia unapata pale hivyo kuna watu wengine kweli wanatuangusha, manake kuvaa nguo za manzi yako pale wanataka ka men's conference kidogo, manake wapigwe ka lecture kidogo waelezewe hii mambo venye inakuwa ama eh?
Si ndio haifai ama ni mapenzi maybe we.
Uh-huh.
Unajua love is I don't know nitasema is what, lakini sasa labda mapenzi yao imefika hapo.
Uh-huh. Imefika hiyo level ya kuexchange nguo.
Mm. Imefika hapo wanaweza hata exchange nguo, anything.
Uh-huh. Uh-huh.
Mm.
Na nini? We, eh? Na nini ingine sasa?
Na sasa si ni nguo peke yake, kwani kuna kitu kingine wanaweza exchange?
Si ndio? Unajua sasa mtu akisha fall in love mambo inakuwa mingi.
Eh.
Aha.
Ambia msikilizaji ni mambo gani? Ni kama uko na experience kunishinda, though hata miaka uko na mingi kuniliko.
Mhm. Ah, miaka mingi nayo unajua mi niko under 21, so mi sahii sifai kukunywa pombe, nafaa kunywa uji power.
Hata mi hata niko under 18 actually.
Under 18 under 18 aje na kuna mtu hapa ameniambia jamani, nipe connection.
Mm. Hapana. Hapana.
Na nikasema na capture letters. Sipiki mwanaume, sifuri mwanaume. Kwa hivyo ni kama unataka connection ukuwa umejipanga.
Haya, alright, bila mshaka msikilizaji, tunakuwa tunarejea in a few na lakini unatuambia, je, do you think it is right for man to kuvaa nguo za mwanamke ama dem kuvaa nguo za chali yake? Will be coming back in a few, msikilizaji.